Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi, ni siku ya matendo makuu ya Mungu wetu wa mbingu na ardhi. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa neema, ni Mungu anayetupenda sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22 unaona baba yetu Ibrahimu alikuwa na mwana pekee ambaye alipewa na Mungu. Mungu akamwambia Baba Ibrahimu, utoke uende katika mlima Moria mmojawapo ukatoe sadaka mwanao pekee. Kwa maana unaona baba yetu Ibrahimu baada ya kuambiwa na Mungu alichukua hatua ya kwenda kumtoa mwanaye wa pekee sadaka. Lakini unaona baba Ibrahimu wakati ameshaondoka kwenda kumtoa mwanaye katika mlima Moria mmojawapo, walipofika mahali, unaona akawaambia wale vijana wake ambaye ameenda nao, akawaambia nyinyi bakini hapa, mtusubiri hapa na hawa punda, sisi tunakwenda kule mlima ule kuabudu. Kwa maana unaona kwamba baba Ibrahimu alikuwa ni mtu mcha Mungu, mnyenyekevu, lakini kwenye mambo ya Mungu usifungiwe nira na watu ambao siyempenda Mungu. Unaona unyenyekevu wa baba Ibrahimu, akawaacha vijana wake mbali, wakaenda na mtoto kumwabudu Mungu. Lakini unaona safari ilivyoendelea, unaona mtoto Isaka anamuuliza babake, baba, kuni tunao, moto tunazo, kila kitu tunacho, je, mwana kondoo yuko wapi? Baba Ibrahimu anamjibu mtoto Isaka kwamba Bwana Mungu atatupatia huko huko mwana kondoo. Kwa unaona ni imani ya ajabu hiyo. Lakini unaona walivyofika kule sehemu husika, baba Ibrahimu akajenga madhabahu takatifu, akamfunga mwanaye wa pekee, akamweka juu ya kuni, ndipo akataka kumchinja, akamnyoshea kisu. Naona malaika wa Bwana akamwambia baba Ibrahimu, usimnyoshee mtoto kisu, kwa maana tumejua sasa unamcha Mungu. Kwa maana Mungu alivyomnyoshea baba Ibrahimu kisu mwanaye wa pekee, ndio sauti sasa ikaja kwamba sasa najua baba Ibrahimu, najua kwamba wewe kweli unanicha mimi. Kwa unaona siku zote unajifunza kwamba baba Ibrahimu, unajifunza mambo matatu, kwamba baba Ibrahimu alikuwa na unyenyekevu, kile cha ambiwa na Mungu alinyenyekea, alitii. Cha pili alikuwa na imani. Cha tatu alikuwa ni mtu mwenye kuchukua matendo, alikuwa ni mtu wa kuchukua matendo, yale matendo dhahiri, akiambiwa na Mungu anatekeleza sawasawa na lililokiamini na yale matendo, kwa maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unaona baba Ibrahimu aliwajibika katika matendo. Kwa hiyo unaona Mungu ndio maana alipendezwa na moyo wa Ibrahimu akamuita baba, utakuwa baba mataifa, kwa sababu yeye baba Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye anachukua madhubuti ya kitu, akiambiwa na Mungu anakitekeleza sawasawa na neno la Mungu. Kwa maana siku zote ukitaka Mungu utembee na Mungu katika mipango, katika kazi yako, katika uchumi, katika fedha na dhahabu, hakika uwe ni mtu wa kuchukua matendo, usubutu, imani iambatane na matendo yako. Uwe ni mtu mnyenyekevu pale unapoabudu, unyenyekee, wale wanaokuongoza wanyenyekee kwa mapenzi yake. Mungu atajifunua kwako, kwa maana wewe ni Mungu wa miungu, anatembea katika kanuni, anatembea katika sheria, anatembea katika utaratibu wake. Kwa maana Mungu wa Ibrahimu alimzidisha, akamwongeza, akawa tajiri katikati ya mataifa na makabila. Alikuwa mmiliki kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu kweli, moyo wake uliambatana na Mungu wa miungu, kwa sababu yeye moyo wake wote ulikuwa umemtegemea Mungu. Kwa hiyo siku zote ukitaka utembee na Mungu, kaa katika ile kweli ya Mungu, kaa katika uzima, kaa katika upendo wa Mungu. Mungu atajifunua kwako kwa matendo makuu ya ajabu. Lakini unaona imani ile ya baba Ibrahimu, akamrithisha mwanaye, na mwanaye katika maisha yake yote ya mwanaye Isaka, naye alikuwa ni mcha Mungu, alitembea katika njia za baba yake, akatembea na Isaka naye akawazaa Esau na Yakobo. Lakini unaona Yakobo alipendwa na Mungu tangu angali tumboni kwa mama, akapendwa, akachaguliwa. Ndio sasa sisi tunamilikiwa na baba yetu ambao ni Yakobo, ambaye uzao wake yale mataifa 12 hata leo yameandikwa katika asasi ya katika Yameandika katika asasi, katika kizazi cha Mungu wa miungu. Ndio wale wana 12 wa Yakobo walienda wakakaa Misri miaka 400, wakarudi Kanaani ili wamwabudu Mungu. Ndio maana yale ndio matendo makuu ya Mungu, kwa maana sisi ni Wayahudi, uzao wa Ibrahimu, lakini ni walisi katika Yakobo. Ndio Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli, kwa maana alishindana na Mungu na wanadamu akashinda, kwa maana alikuwa ni mtu wa imani, alitembea katika mambo mengi, lakini yeye maisha yake yote Yakobo alikuwa ni mtu mchaji wa Mungu, alitembea katika kanuni za Mungu, alitembea katika mapenzi ya Mungu. Hakika Mungu akatembea naye kwa matendo makuu ya ajabu. Popote alipoingia Yakobo alikuwa anamiliki kwa sababu ya ile baraka ambayo ilikuwa kwa babu yake Ibrahim. Akaja na baba yake akawa na Mungu, akaja na yeye Yakobo akaishi katika zile njia za Mungu. Kwa maana unaona watu walikuwa ni watu wa Mungu tangu asili, kwa maana watu wa Mungu, Mungu anawajua tangu asili, anatembea nao kwa mapenzi yake. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu anayetupenda sana, ni Mungu anayetulinda katikati ya mataifa na makabila. Tunatangaza fahari ya Mungu wa miungu, kwamba tunajua matendo yake ni ya ajabu. Katikati ya milima na mabonde, tunapopita katika changamoto mbalimbali, hakika tukiliitia jina la Yesu, hakika tunapata neema ya msalaba, inatuokoa, inatupigania, inatulinda katikati ya mataifa na makabila. Hakika tunapata umiliki kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetulinda kwa mkono wenye nguvu na mamlaka. Kwa maana ukiwa ndani ya Kristo Yesu unapata umiliki, unapata ushindi, unapata kuteka mataifa na makabila, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu sana. Kwa maana ndani yetu kuna ukuu wa Mungu wa miungu ndani yetu. Ndio maana tunapata kumilikishwa chini ya mbingu, kwa maana Mungu alituleta duniani ili tutiishe viumbe vyote, tumiliki vyote katika vyote, tumiliki vyote katika ulimwengu, kwa sababu tuna Mungu aliye mkuu, Mungu anayependezwa na mioyo yetu. Anasema yule mtu anayeniabudu katika roho na kweli ndio nipendezwaye naye. Hakika ukuu wa Mungu umetawala katika maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Amen.